45 mwisho.
Eh.
Mtu wa delivery.
Eh, wakaka.
Ah, una muda mwanangu, unaenda kwa safi sana.
Eh, oh.
Watu wote wangekuwa kama wewe ingekuwa noma.
Wametoa poa, nimekutia kazi hii hapa nimeagizwa.
Watu wa Kariakoo hamjawahi kunia. Ndio hii.
Eh, kazi ndio hiyo, cheki unyama kaka.
Oh, hem kuwa serious. Koti la suti la blue.
Kaka, unyama ndio wenyewe huo, nimetoa mimi kuletea huo.
Hii si track suit mwanangu, 30,000 unaweza ukatoa kwenye nguo hivi.
Kaka, natoa si nimeagiza.
Bro, hem kuwa serious. Mlivyo post ilikuwa inang'aa, inavutia hivi.
Kaka, sasa pale ni kamera, sisi tuna edit kaka. Edit kazi, kazi zinaenda.
Yaani kumbe huwa mna edit.
Sasa kaka, unadhani nini wewe hapo?
Bro, kama mna edit tungekuwa mnatuwekea, mnatuambia au mnaweka ambayo imeeditiwa na haijaeditiwa. Nimeacha kwenda kwa Msauzi Pamba Kali na nguo nzuri bei rahisi na kuja kumbe mmeedit Kariakoo.
Dabu. Bali ndio hii hapa ni.
Hadi mwezi mtukufu mnatuibia.
Sasa kaka, huoni kabisa kazi hii hapa hii.
Wewe ungetoa 30,000.
Eh, nikitoa si nimeagiza kaka, sema nini?
Bro, kwa Msauzi Pamba Kali Tegeta kwa ndevu nilikupeleka wewe na 25,000 unapendeza juu mpaka chini.
Sasa ukienda kwa Msauzi sasa kaka. Ukienda kwa Msauzi sasa umeagiza mwenyewe mzigo ndio huu hapo.
Ah, kosa langu mimi nikuja Kariakoo.
Eh.
Asante.
Kaka, ungeenda kwa Msauzi kaka.
Asante brother.
Ungeenda kwa Msauzi.
Barikiwa.
Nenda kwa Msauzi kaka.
Mimi maisha yangu yote ni kwa Msauzi Pamba Kali.
Yeah.
Tegeta kwa ndevu.
Kaka, nenda kwa Msauzi kaka, ama za nini mimi maagizo nikuletee kazi hizo?
Sawa.
Au jamaa vipi? Wana akili?
Ala atanilipia.
Da, wewe nenda kwa Msauzi bwana kaka.